ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان وتولنا بالإحسان. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وكاشف كروبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبإسناده في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. الحمد لله, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tena kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni tunu Mwenyezi Mungu ametunuku ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatujalia khairati nyingi na asbabi nyingi za sisi kutahirika na kupata jannati naim kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ametamani umma waliomtangulia, Mwenyezi Mungu akampa usiku mmoja wa cheo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao mja lau ataafikiwa huwa ni mwenye kupata fadhila zile ambazo waliopata umma waliotutangulia, waliojaliwa umri mrefu, waliojaliwa afya na nguvu. Na sisi pia Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumewekewa usiku mmoja, lau mja atajibidisha awe ni mwenye kutafuta usiku huo kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho, huwa yakina ni mwenye kupata. Alhamdulillah, tumejaliwa tena tukiwa tuna uhai wetu, imani yetu, na leo tumedirikana katika khitami ndani ya huu msikiti wetu mtukufu wa Riyadha, mbele ya shekhe letu kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu atubakishie na ampe umri mrefu wenye afya na taufiki na kabuli. Mwenyezi Mungu amhifadhi leilan wa nahara fi safarihi wa fi iqamatihi wa fi dhanihi, insha Allah taala, shitaan wa sayfan. Rabbi amjalie uhai na uzima, azidi kunufaisha umma wa Kiislamu, na Mola amtahirishe kutokamana na kila aina yenye aina ya udhia na makero. Walillahi alhamd, tuko mbele yake ni kutabaruku sisi, hatuwezi kutafsiri, bali ni amri tumepewa tupapase papase, kisha tumwatie yeye. Lengo na shabaha ya umma huu kuhudhuria ni kumsikiza yeye. Kwa hivyo usije ukaondoka na kiu na ilhali umepata maji ya kukata kiu. Usiondoke patupu na ilhali nguo ya sitara ipo hapa. Usiondoke fakir na ilhali mtu ambaye Mola amemjalia wa kuweza kukunufaisha yupo. Tuombeni Mwenyezi Mungu atupe taufiki, na Mungu Mola awajalie wawe wengi katika umma wa Kiislamu watu kama hawa bwana Al-Allama Sayyid Qudwati Al-Ustadh Muhammad hafidhahullah wa atala Allah umrah. Insha Allah taala tutatabaruku kidogo, na Mungu asaa tujalie nadhara yao tupate na sisi tuwe ni watu insha Allah taala. Mja ukijaliwa nadhara kutoka kwa mabwana wakubwa au dua moja tu ukijaliwa na mtu mwema, basi wewe waweza ukatoka katika safaa ukaingia katika daraja za juu. Dua za watu wema ndio zenye kunufaisha. Mara moja mtu mwema akikuombea, hasa watu wa hadhara ya ilahia wenye yaqini, akikuombea dua moja tu dogo tu, basi hukujalia na wewe ukawa ni mtu. Hapa tukikumbuka kisa moja katika auliya illah, aliulizwa, wewe ulipata cheo cha wali kwa njia gani, kwa ibada gani? Akasema, mimi nilikuwa ni mtu adi wa kawaida, nilipita nikiwa na njaa, alinijia mtu Aliyokuwa njaa imembana, kumbe ni katika wale mabwana wakubwa wale wenye khumula ambao wamefichika. Alikuwa na njaa umembana, amenipitia na mimi nilikuwa nimefunga, akaniomba kisra kipande, nikamkatia mkate mkavu. Akala ule mkate mkavu, baada ya kula akanwa na maji, akaniombea Mwenyezi Mungu, akaniambia hararakallahu min riqati almaasi kama harartani min shiddati aljuu. Ambia Mwenyezi Mungu akujalie huru kutokamana na utumwa wa madhambi kama ulinifanya nikawa ni mungwana kutokamana na shida ya njaa. Amesema ndio sababu nimepata daraja kwa huyu bwana. Asana sisi kwa dua zao insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatuharir kutokamana na rizqa za maasi insha Allah taala, tuingie katika daraja za wale ambao kwamba wana nadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya iliyoko leo ni katika Suratul Tauba. Mwenyezi Mungu anatuambia kutuelezea, baada ya kueleza wanafikina akataja watu ambao kwamba ni wakali zaidi kuliko wanafikina, na wao ni al-Arab, mabedwi, wale wasona habari na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akatuambia al-Arabu, hawa mabedwi, ashaddu kufran, wao ndio wakali zaidi ukafiri, wa nifaka na nifaqi, kushinda hata hawa wanafikina. Wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah, na wao ni aidar, ni wenye haki zaidi kule kutojua hudud, mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyoteremsha ala rasulihi, juu ya mtumi wake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi wa waja wake wote, anawaelewa. Hakim, ni mwenye hikma katika kazi yake, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah. Wa min al-a'rab, kisha wakawa ni sinfi mbili, ni nao sampuli mbili hawa mabidwi, sio kwamba wote ni waovu, bali wa min al-a'rabi, wako ambao kwamba ni wazuri na wengine ni wabaya. Wabaya wao huwa ni waovu daraja mwisho, na wema wao pia huwa ni wema hali ya juu. Mwenyezi Mungu akawatofautisha akatuambia wa minal a'rabi, na miongoni mwa hawa mabidwi baadhi yao katika wale waovu, man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, kuna wale wafanyao kile watoacho katika njia ya Mwenyezi Mungu huona kwamba ni gharama. Mtu akiambia watoe sadaka afanye hiki katika njia ya Mwenyezi Mungu huona kwamba ni gharama, itakuwaje mimi nitoe, itakuwa ni gharama. Wayatarabbasu bikum ad-dawaira, isitoshe ni kuwa wanapoambiwa Waislamu wajitolee katika njia ya Mwenyezi Mungu wafanye jihadi kwa hali na mali, wao hulalamika kwamba twatozwa ni gharama, na kisha Waislamu wanapojitolea kwa hali na mali, wao yatarabbasu bikum ad-dawair, hungojea kwa Waislamu maangamivu yapatikane. Waona kwamba nendeni mtoe hizo senti nyingi, lakini kisha na hamuto pata najahi katika kazi yenu wala hamutofaulu. Alaihim dairatu sawi. Mwenyezi Mungu ameleta hapa jumla mutaridha ya laana, akawaambia alaihim dairatu sawi, na iwe juu yao maangamivu, wanakuangamia wawe ni wao. Kwa nini kuomboleza watu ambao kwamba wamejitolea hali na mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, nyinyi huketi kuambia kwamba mtaangamia, ngojeni tutasikia habari zao. Mwenyezi Mungu akawaambia alaihim dairatu sawi, na iwe juu yao maangamivu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu samiun, ni msikizi mno na ni mwenye kusikia mno yale wayasemayo na ambao kwamba wananungunika au wazungumzao kisiri. Alim, ni mjuzi kwa zitendo za waja. Mwenyezi Mungu anajua matendo yote yanayotendwa na waja, anajua yake ni yapi na soko yake ni yapi. Wa minal a'rabi, na miongoni mwa hao mabedui, man yu'minu billah, na wenye kuamini kwa Mwenyezi Mungu hakikatan yuko, wal yawmil akhir, na wanaamini kuna siku ya mwisho ambayo baada yake hakuna usiku. Wayattakhidhu, na hujalia, ma yunfiqu, yale ayatoao katika njia ya Mwenyezi Mungu, qurubatin inda Allah, ni zitu za kujikurubisha, ni asbabi za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya ndio sababu ya wasalawati rasul, kupata dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala, Mwenyezi Mungu asema jueni na mutanabahi, innaha qurbatun lahum, hakika hicho walichokitoa au hizo kurubati na salawati, mtu akipata ndio amepata kurba, kitu cha kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena lahum, Mwenyezi Mungu ametoa kwa ajili ya heshima ya hawa watu wema.
Wale ambao kwamba wenye kuomboleza Waislamu Mwenyezi Mungu aliwalaani, na hawa ambao kwamba wamejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu na kuwa ni kurba, Mwenyezi Mungu amewatolea ushahidi na kuwapasishia kwamba ala innaha qurbatun, hakika hiyo ndio qurba lahum, kwa ajili yao. Sayudkhiluhumullah, maadamu wameshapata kurba kwa Mwenyezi Mungu, sayudkhiluhumullah, atakuja kuwatia wao Mwenyezi Mungu fi rahmatihi, ndani ya rehma yake. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwenye kusamehe mno, rahim, ni mwenye sikitiko mno, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Al-a'rabu ashaddu kufran, mabedwi ndio wakali zaidi wa ukafiri, kwa sababu hawaelewi, hawajui miko, hawana utamaduni ambao kwamba ni ule wa kustahiki, na ukafiri pia na unifaki wao wanao sana, na hawajui hududi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata utakuta baadhi yao wanapokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wamekuja kusilimu, utakuta hawana cha kutunga mtumi wao, kama hadithi iliyotajwa ndani ya Riyadhus Salihin, yule mbedwi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamnadi Mtume kwa sauti ya juu, akamwambia ya Muhammad, bisautin lahu jahawari, kwa sauti ya nguvu. Maswahaba akaambia ughdud min sautika, eka sauti chini, wewe uko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani imeshateremka, yeye hana habari na hududi za Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa tukiweko mbele ya Mwenyezi Mungu na Mtume tuweke sauti chini. Kwa kuwa ni mbedwi hakujali yeye wala hakujua na hakutaka kusikia. Alipoambiwa eka sauti chini akasema sieki, na akampigia kuke tena, akamwita Mtume kwa sauti ya juu akamwambia ya Muhammad. Mtume akamjibu vile vile kwa sauti ya nguvu, kuonyesha kwamba wao ni watu ambao kwamba hawana hudud, hawajui miko wala hawajui sheria, hawajui mkubwa nani, hawajui mwenye heshima nani, hawajui. Wao wakija kwenda vile wajuwavyo wao, kwa sababu ni watu wameishi na wanyama, wameishi kule katika hali ambayo kwamba ni abadia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa. Na ni makosa hapa, kuna baadhi ya watu utasikia wakitukana Waarabu wakisema kwamba Waarabu wametajwa ndani ya Qur'ani, Qur'ani yenyewe imewapasisha kwamba ni wanafiki na ni makafiri. Al-Arabu ni watu waliotoka badiani, hata kama ni kabila yako Sheikh, usitukane Waarabu. Waarabu kuna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bughdhul arabi nifaq, Mtume atuambia kutukia Waarabu ni unifaki, usichanganye Waarabu wote. Hapa waliotajwa ni watu wa badia, al-Arab ambedwi, si Waarabu. Ashaddu kufran, ndio wakali zaidi wa ukafiri na unifaki, na wajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah, na ndio ambao kwamba wameelekea zaidi kutoelewa hudud zile ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawana sheria wao, walikidhulumiana, mnyonge huonewa, wanawake hawana haki, huishi yani maisha ambayo kwamba mbali na za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu, yeye Mwenyezi Mungu Allah, ndio lafdhul jalala tunawaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu katika majina yake yote 99 hii ndio imeitwa ni lafdhul jalala, na amejitokeza hapa kwa lafdhul jalala kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala muabudiwa wa haki, ndio alim, mjuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Yaalamu sirra wa akhfa, ajua siri iliyofichika zaidi ya siri utakayo kuyawaza, yatakayokuja baada ya sinini zitakazokuja, Mwenyezi Mungu ayajua yote jalla jalalu. Hakimun, na tena una hikma, anapoweka kitu Mwenyezi Mungu huweka mahala pake. Kila kitu Mwenyezi Mungu ameweka kwa hikma. Haiwezekani maneno ya Mwenyezi Mungu yaende kinyume, wala hukumu wala amri ya Mwenyezi Mungu kwenda kinyume. Mwenyezi Mungu hupangapo jambo hupanga kwa hikma yake. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno yake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, yanakwenda sambamba, hayaendi kinyume. Aya ya mbele ikaenda kinyume na aya ya nyuma, wala aya haiendi kinyume mwanzo na mwisho, utakuta zimeenda msimamo moja, mfumo moja, haukhalifiani katu. Ule mbedwi aliingia msikitini, aliposilimu ameketi, akamsikia alimamu Shaabi akisoma Al-Qur'ani Al-Karim, aya ya asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba. Aya ya mwisho imekoma wallahu azizun hakim. Alimamu Shaabi akaghafilika akasoma wallahu ghafurun rahim. Mbedwi alitingisa kitu akaambia, kalamu man hadha, maneno ya nani haya soma?
Akaambia ni kalamullah. Akaambia ni kama ni kalamullah fa'id, hebu irudie. Alipoirudia Alimamu Shabi akaghafilika, asitanabah, akarudia akasoma tena wallahu ghafurun rahim. Mbedui akaambia la, kama ni maneno ya Mungu haiwezekani, irudie tena. Ndio akatanabahi Alimamu Shabi akasoma wallahu ghafurun rahim, Mbedui wallahu azizun hakim. Mbedui akatingisa kitu akaambia naam, azza fa hakam, amekuwa ni aziz mwenye nguvu, ndio akatoa hukumu akatwe mkono. Vipi Mwenyezi Mungu atoe amri akatwe mtu mkono kisha hapo asimame ajigambe kwamba yeye ni mwenye kusamehe mno, mwenye sikitiko? Si angelimsamehe huyo aliyojepa? Kwa sababu Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu yana hikma, hayakhalifiani. Kwa hivyo twatabaruku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi ya Rabbal Alamin tuwe ni wenye kuelewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, na Mungu atupe taufiki ya kuandama yale yalomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakomea hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lamu bisawab.